Naam, habari kubwa kutoka nchini Burundi kule, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunaambiwa kwamba nchi ya Marekani ina wasiwasi baada ya tamko la rais wa Burundi dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Marekani imeelezea wasiwasi wake kufuatia kauli ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ambaye wiki iliyopita alisema kuwa wapenzi wa jinsia moja wanastahili kupigwa mawe. Anakuambia katika taarifa yake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew amesema, tunatoa wito kwa viongozi wa Burundi kuheshimu utu na haki ya kila mtu katika jamii, ikiwemo haki sawa ya kuwalinda watu walio katika hatari ya kudhuriwa dhidi ya vurugu. Taarifa hiyo, anakuambia hata hivyo, haikurejea maoni kuhusu kupigwa mawe kwa wapenzi wa jinsia moja. Rais huyo wa Burundi akijibu swali kutoka kwa waandishi katika kikao siku ya Disemba 29 alisema nchi zenye nguvu zinastahili kukaa na misaada yao iwapo misaada hiyo itaambatana na masharti ya kuwapa wapenzi wa jinsia moja haki. Anakwambia alinakili Biblia, anakwambia huku akisema Mungu anawachukia wapenzi wa jinsia moja na kufafanua kwamba hii sio tatizo tena Burundi. Anasema ni kinyume cha sheria kushiriki mapenzi ya jinsia moja Burundi na inapatikana na atakayepatikana na hatua anaweza kuadhibiwa kwa kifungo cha hadi miaka 2 gerezani. Anakwambia Marekani imeweka vikwazo mbalimbali ikiwamo vikwazo vya usafiri na kuiondoa Uganda katika mikataba ya kibiashara usio na ushuru. Hayo yanaendelea kule nchini Burundi, mpenzi mtazamaji, baada ya rais huyu na yeye kutia ngumu katika sakata hili la mapenzi ya jinsia moja baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kutia sahihi sheria kali kabisa dhidi ya watu hao ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Na Marekani anakuambia imeweka vikwazo mbalimbali ikiwemo vikwazo vya usafiri na kuiondoa Uganda katika mkataba wa biashara usio na ushuru. Moja kwa moja ni kupeleka katika taarifa nyingine, na tunasogea kushoto kabisa pale Somalia, ambapo tunaambia Somalia imeidhinisha sheria kubatilisha makubaliano kati ya Ethiopia pamoja na Somaliland. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud ametia saini nakwambia sheria kubatilisha mkataba wa maelewano kati ya Ethiopia pamoja na Somaliland. Mohamed ameeleza kuwa sheria hiyo mpya ni anakwambia ni idhinisho la uwajibikaji wa Somalia katika kulinda umoja, uhuru, hadhi ya ardhi yake kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Sheria hiyo inaeleza kwamba makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali ya Ethiopia pamoja na Somaliland Januari 1 mwaka wa 2024 mjini Addis Ababa ni batili na hayana msingi wa kisheria, bali anakwambia kwenda kinyume na katiba ya nchi, sheria za kimataifa kama vile ya Umoja wa Mataifa na ya Umoja wa Afrika na katiba ya Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Mashariki na Pembe ya Afrika. Kadhalika imeeleza kuwa makubaliano hayo yanakiuka pia azimio la kimataifa la Baraza la Usalama linalodhibiti anakuambia uhuru wa nchi na sheria ya uwekezaji wa kigeni Somalia ni miongoni mwa sheria nyingine za nchi. Mzozo wa kidiplomasia kati ya Somalia pamoja na Ethiopia umeibuka baada ya Ethiopia kutia saini makubaliano ya Somaliland na kutumia moja ya bandari zake Somalia. Anakuambia imeyataja makubaliano hayo kama kitendo cha uchokozi. Waziri Mkuu wa Ethiopia Ahmed amewahi kusema katika siku za nyuma kuwa matumizi ya bahari ni suala la muhimu kwa nchi yake. Mkataba huu umekosolewa vikali na serikali ya shirikisho la Somalia. Somaliland ilijitenga na Somalia zaidi ya miaka 30 iliyopita, lakini haitambuliki kimataifa. Hayo yanayoendelea katika pande hizo za Somalia pamoja na Somaliland pamoja na Ethiopia kuhusu mkataba wao. Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, sasa tuvuke boda kidogo Bara la Afrika, twende moja kwa moja kule Japani. Kama unakumbuka siku mbili tatu zilizopita kulikuwa kuna tetemeko kubwa la ardhi. Sasa tunaambiwa kwamba ajuza mwenye umri wa miaka 90 ameokolewa siku 5 baada ya tetemeko hilo. Wanasema mwanamke mwenye umri wa miaka 90 amekutwa hai chini ya vifusi siku 5 baada ya tetemeko kubwa la ardhi kupiga katikati ya Japani. Wafanyakazi wa uokoaji walimkuta kwenye mabaki ya jengo la ghorofa 2 katika mji wa Suzu. Tetemeko la ardhi la kipimo cha 7.5 viwango vya Richter lilipiga pwani ya bahari ya Japani siku ya Jumatatu na kusababisha hasara kubwa kwenye rasi ya mbali ya Noto. Zaidi ya watu karibia 120 wamethibitishwa kufariki na wengine 200 hawajulikani walipo. Kwa mujibu wa gazeti la Yomiuri Shimbun, nakwambia waokoaji karibia 100 walikuwa katika mji wa Suzu baada ya kubaini kuwa, anakwambia wanawake wawili walizikwa wakiwa hai. Gazeti hili lilinukuu vyanzo vya polisi nakwambia wa maeneo hayo kwamba walimkuta mwanamke huyo mzee akiwa mzima lakini ameathirika na baridi kali. Wanasema katika tovuti hiyo hiyo waokoaji walimpata pia mwanamke mwenye umri wa miaka 40 akiwa katika hali ya shambulio la moyo. Ripoti zimesema hivyo. Nakwambia saa 72 za kwanza za operesheni ya uokoaji zinachukuliwa kuwa muhimu kwa sababu baada ya hapo nafasi za kupata watu hai zinapungua. Nakwambia wanawake hao wawili walipatikana siku kadhaa baada ya msako wa uokoaji kufungwa. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, moja kwa moja kutoka katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hii, fanya hivyo kwa neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi utaona limeandika fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza neno hili hapo na unakuwa unapokea taarifa hizi hapa kila siku hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, na taarifa ambayo imetufikia hivi punde, tunaambiwa kwamba raia wa Guinea amefariki katika kituo cha wahamiaji. Wanasema kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 26 raia wa Guinea amekufa baada ya kukabiliana na maafisa wa polisi katika kituo cha kuwapokea wahamiaji katika mji wa Muhel magharibi mwa Ujerumani. Polisi wameitwa katika kituo hicho na wakala wa usalama waliosema kwamba mwanaume huyo alikuwa amewashambulia maafisa wake. Wakati polisi walipowasili, mwanaume huyo alikuwa chumbani kwake na wakawashambulia. Kwa mujibu wa ripoti ya polisi, anakuambia walijaribu mara mbili kumdhibiti wakati walipomkimbiza katika kituo hicho. Baadaye anakuambia walifanikiwa baada ya maafisa wawili kuumwa na afisa mwanamke kupigwa kichwani. Magari ya kubebea wagonjwa yaliitwa kusaidia wakazi wa maafisa hao wawili. Mhamiaji huyo wa Guinea alipoteza fahamu alipokuwa akitibiwa ndani ya gari la wagonjwa na baadaye kupelekwa hospitali ambako alifariki dunia. Polisi katika mji wa jirani wa Bochum wanafanya uchunguzi wa mauaji kama utaratibu wa kawaida. Wanakuambia wakisubiri ripoti ya uchunguzi wa daktari. Maafisa waliohusika katika tukio hilo anakuambia wamepewa ushauri na saha. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, nikutakie jioni njema.